Ni wafanyakazi wa Gikomba waliojawa na hamaki wakishtumu vikali kuuawa kwa wenzao wawili hapo jana na washukiwa wa wizi. Wafanyakazi hao wamewaelekezea polisi kidole cha lawama kwa kushirikiana na washukiwa hao. Na kwingineko katika kaunti ya Kajiado, washukiwa 9 ambao wanadaiwa kuwa wahamaji haramu wametiwa mbaroni katika mji wa Loitoktok. Washukiwa hao waliokuwa wakielekea nchini Tanzania walikamatwa na polisi waliokuwa wakilinda doria. Wahamaji hao hawakuwa na stakabadhi zozote za kusafiria na wanazuiliwa na polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu. Na hatimaye maonyesho ya kilimo hapa jijini Nairobi yaliyoanza siku ya Jumatatu yameshuhudia idadi kubwa ya wananchi katika uwanja wa maonyesho kujionea mambo mbalimbali. Watoto nao hawakuachwa nyuma, maadamu wanafahamu kuwa wao ndio viongozi wa kesho. Hawakungoja kesho, kwani leo hii waliamua kuongoza kitengo cha burudani kwa kujifurahisha. Na kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuzunguka kama hawa watoto, lao lilikuwa jicho tu. Wazazi waliopeleka watoto wao kuhudhuria maonyesho hayo walikuwa na walilofaidi. Ama kweli ukiona vyaelea jua vimeundwa. Maonyesho ya kilimo mjini Nairobi yameingia siku yake ya 6. Umri na jinsia si kigezo, kwani kila mtu anapata fursa ya kufurahisha macho yake. Na namna tujuavyo, fahari ya macho haifilisi duka. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.